Bwana ni hatari sana, of course mitandao ya kijamii inazidi kuchachamaa kwa kiasi kikubwa sana, haswa katika upande wa Snapchat ambako huku bwana masuperstar wengi na macelebrity wengi wamekuwa wakishare maisha yao asilimia kubwa sana 100% na kuweza kuwaonesha watu jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi, kwa sababu kuna ule celebrity ambao wanaweka ile brand ambao wanakuwa wanaiweka, lakini pia kuna maisha ya reality ambayo wamekuwa wakiyaishi kila siku au ile daily routine ya kila siku. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka ambalo hili limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu linawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu kila siku, lakini pia wanazidi kuelevate kwenye engo zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakiengage, na hawa si mwingine bali ni Zuchu lakini pia na Zari the Boss Lady. Nakumbuka kwamba Zuchu ni bora zaidi katika engo ya music kwa sababu ndiko ambako amekuwa akifanya biashara yake katika ubora, lakini pia ndiko ambako kumeweza kumtambulisha, naweza nikasema ulimwenguni kwa kweli talent ambayo yuko nayo, ambayo of course Diamond Platnumz bwana aliweza kuiamini na kuweza kuisign katika record label yake ambayo yeye ndio mkurugenzi. So hii bwana amezidi kumfanya Zuchu kuzidi kupata fame ambayo ni kubwa, lakini pia kadri anavyozidi kupata fame amezidi kuendelea kukubalika na idadi kubwa ya watu, lakini pia hata mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz amezidi kuappreciate ile talent ambayo yuko nao. Lakini kitu kikubwa ambacho kimekuja kuibuka bwana ni moja kati ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye anatokea kipande cha South Africa, kuweza kuibua jambo zito ambalo hili ndilo ambalo limeweza kumchukiza sana Zuchu na kujikuta kwamba ameweza kuvua na nguo kweli kweli na kuweza kuzichapa katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba hawa watu wawili bwana wamekuwepo katika uhusiano wao wa kikaribu sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kuhusika katika namna moja au nyingine, kwa sababu amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na hawa watu wawili wote katika muda tofauti tofauti. Tunaweza kuona alianza na Zari the Boss Lady kipindi cha way back kidogo, na mwisho siku akaweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nil. Lakini baada ya hapo bwana siku zimekuja kwenda, ameweza kujikuta yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. So kumekuwa kuna ushindani fulani ambao unatokea hapa, kwa sababu Zuchu bado hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto au watoto, lakini Zari the Boss Lady ameweza kufanikiwa kufanya hilo swala la kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto. So kuna priority fulani ambazo Zari the Boss Lady anakuwa anazipata sana kutoka kwa Diamond Platnumz kuliko Zuchu. That's why tumeweza kumuona aliweza kutoka kipande cha 255 wakati Zuchu yupo kipande cha Comoros kule ana perform show yake moja ambayo amefanya vizuri sana, ila Diamond Platnumz aliweza kutoka hapa Tanzania na kuweza kudondoka kipande cha South Africa kwa surprise nzito kwenye siku ya birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah. So hii anakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akitake care familia yake kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kinakuwa kinampa wivu pia Zuchu kuweza kuona kwamba anahitaji kuweza kupata watoto pia na Diamond Platnumz ili aweze kupata ile treatment ambayo watoto wake wanakuwa wanapata, lakini pia ile treatment ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiipata so many times kutoka kwa Diamond Platnumz. So well and good, hii issue bwana imezidi kwenda viral sana kutokana na kitu ambacho kimetoka kutokea baina hawa watu wawili na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu Zuchu bwana ameweza kumaindishwa na maneno au kukasirishwa na maneno ambayo ameweza kuyazungumza Zari the Boss Lady kwa kuweza kudai kwamba anamkubali kwanza baby daddy wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia bwana ameweza kuweka wazi bwana ameweza kumiss kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba akiweza kupata chance tu ya kuweza kurudiana naye kimahusiano basi hawezi kuichezea kabisa. Kumbuka right now yuko kwenye ugomvi mzito sana na mpenzi wake ambaye yuko naye pale kipande cha South Africa, ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu. So kuna gap kubwa ambayo lipo hapa na huenda pia linaweza lika happen chochote kama Diamond Platnumz tu akiamua kuitake serious, kwa sababu dini yake inaruhusu kuweza kuoa wake takriban mpaka wanne na yeye kuwatunza ina uwezekano mkubwa, kwa sababu ana utajiri takriban wa milioni 13 USD, hizo ni dola za Kimarekani. Kitanzania huko basi ni mabilioni ya fedha. So kuwatunza ni jambo ambalo ni easy, na yuko na system za pesa nyingi sana ambazo zinaingiza, so ni kitu ambacho kwake ni dakika sifuri tu kuweza kukifanya. So maneno kama hayo yameweza kumkasirisha sana Zuchu na kuweza kujikuta bwana ameweza kulianzisha timbwili ambalo hili limekuwa ni hatari sana, na live huko kuliweza kuchafuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa watu wawili always waga wakikutana, basi kila mmoja waga anafunguka mambo yake, na kama unavyomjua Zari the Boss Lady waga hana ile roho ya kuweza kukaa na vitu, waga anavifunguka na kuviweka wazi, na Zuchu naye yupo katika namna kama hiyo, kwa sababu yuko na tunaweza tukaiziita zile tabia au traits za mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, ambaye of course ni mtu ambaye yuko kwenye career ya Twalab. So kwenye Twalab bwana, kuchambana ni jambo ambalo ni easy sana, so ni kitu ambacho kiko damuni, so hiyo ameweza kumrithisha pia hata Zuchu. So vita bwana ilikuwa ni kubwa sana na mabomu yalimeweza kurushwa sana. So jambo kubwa lilokuibuka ni baada ya Zuchu kuweza kutoa response ambayo hii imeweza kutisha sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu hawa watu wawili bwana, kila mmoja yuko na cloud kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakimwangalia na wakizidi kumfuatilia kila siku. That's why tumekuwa tukiona bwana, imezidi kuwapa opportunity pia ya kuendelea kupata pia hata maokoto. Ndio maana tumeona akipata endorsement mbalimbali kwenye makampuni tofauti tofauti, kwa mfano ya Samsung Ultra amekuwa kibrand Zari the Boss Lady, lakini pia Alban Estate, Pon Pon Baby Diapers na vingine vingi sana ambavyo of course Zari the Boss Lady amekuwa ni ambassador wa hivyo vitu. Lakini kwa upande wa Zuchu pia mziki wake unazidi kwenda viral na kujikuta anaokota pesa nyingi sana katika digital platform, kwa mfano YouTube, Audiomack, Deezer, TikTok, Snapchat na sehemu zingine zingine huko kama Amazon ambako of course amekuwa akiuzia mziki wake, na Instagram kumezidi kumpa pesa nyingi kwa sababu amekuwa ni ambassador, lakini pia anajikuta anazidi kupata engagement ya watu wapya. So hii fame yao kubwa bwana ndio ambayo imekuwa ikiwafanya wanajiona ma super giant, na mwisho wa siku katika ugomvi huu ambao umeweza kuibuka bwana, wamejikuta kwamba wameweza kuvuana nguo kweli kweli, na ambao wanafaidi basi ni wale mafans ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vitu kama hivi bwana huwaga vina rise up attention ambayo sio ya hali ya kawaida. Lakini pia sometimes inakuwa ni kiki au trending wanakuwa wanaitafuta, kwa wanatengeneza mazingira ambayo yanakuwa yanaendelea kuwa favor, endelee kuwa midomoni kwa watu, na mwisho wa siku kumbuka kwamba Zuchu aliannounce kwamba kuna album ambayo yuko nayo, alikuwa anapanga tu playlist na vitu kama hizo, na mwisho wa siku ataweza kuachia. So hii huenda ikawa pia ni technique ya kuendelea kuliteka soko ili hakikishe kwamba pindi ambapo anakuja ku drop out nyimbo zake basi zinaweza kupokelewa kwa ukubwa na kujikuta watu wanakuwa naimba neno kwa neno. So ni technique ambazo mara nyingi tumekuwa tukiziona artist wakiona kuwa wanazitumia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.